Mambo vipi mfuatiliaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe chaneli hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Kama ni mara yako ya kwanza unafuatilia Swahili Media siku ya leo, jua kwamba umepitwa na taarifa mbalimbali za kimichezo. Ili usiendelee kupitwa, basi nikuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Sasa umewadia muda wa kutamba wa kimataifa kwa upande wa Simba. Baada ya kutopangiwa raundi ya kwanza, Simba Sports Club sasa tayari wameshamtambua ni nani ambaye wanakwenda kukutana naye kwenye michuano hii ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Sasa hapa nitakwenda kukueleza ni timu ya aina gani ambayo Simba wanakwenda kukutana nayo. Je, historia yake ipo vipi? Je, timu ambayo wanakwenda kucheza nayo, je, ipo kwenye ubora wa hali ya juu au ni timu ya kawaida? Japo kwenye mpira wa miguu huwezi kujua, kila timu ipo kiutofauti na kila timu imejipanga kiutofauti tofauti kwenye michuano hii. Sasa klabu ya Simba imepangiwa na klabu ya Galaxy ya nchini Botswana, ambapo mchezo wa kwanza Simba wamepangiwa kucheza ugenini, lakini pia mchezo wa pili watacheza wakiwa kwenye dimba la Benjamin William Mkapa. Galaxy ya huko nchini Botswana walishinda mchezo wao wa awali baada ya mchezo wa kwanza wakiwa wapo nyumbani, waliibuka na ushindi wa mabao 2-0, lakini pia mchezo wa marudiano wakafungwa bao 1-0 ugenini. Sasa kupitia matokeo hayo kwa upande wa Jwaneng Galaxy huko nchini Botswana ikawa tayari imeweza kufanikiwa kufuzu kwa hatua ya awali. Sasa je, Jwaneng Galaxy ni timu ambayo ipo kwenye ubora au ni timu ambayo ipo kawaida? Nikwambie tu kwamba Jwaneng hawa Galaxy ya nchini Botswana imeanzishwa mwaka 2014. Ni timu ambayo ni changa zaidi, lakini kwa upande wao wamekuwa na mafanikio makubwa haswa kwenye mechi za hivi miaka ya karibuni, kwani licha ya udogo wao bado walishiriki mara ya kwanza kombe la shirikisho mwaka 2018, lakini pia mwaka uliopita walishiriki ligi ya mabingwa barani Afrika. Nikukumbushe tu kwamba kwa mara ya kwanza walishiriki ligi ya mabingwa lakini hawakuweza kufanikiwa kufuzu. Baada ya mchezo wa kwanza wakashinda bao 4, mchezo wa pili wakasare wakawa wamepita, lakini pia wakaja kufungwa na Mamelodi Sundowns ambao walitolewa mwaka uliopita. Sasa klabu hii ya Jwaneng Galaxy inaonekana pia ikiwa ipo ugenini bado imekuwa haifanyi vizuri sana, lakini pia mchezo wa pili ndio huu hapa ambao wamecheza mwaka huu kwenye upande wa ligi ya mabingwa ambapo walikutana na timu kutoka nchi ya Afrika ya Kati DFC 8M ambao walishinda 2-0 wakiwa hapo nyumbani, ugenini wakapigwa bao 1, lakini pia kichapo hicho cha 1-0 kimewafanya waendelee na safari ya ligi ya mabingwa. Hivyo ni timu ambayo inaonekana kama ni ya kawaida, lakini pia ina wachezaji ambao wapo kwenye ubora wa hali ya juu kama mchezaji Wendell Lurat, lakini pia kuna Rook Mukema ambao kwa upande wa Simba itabidi wawatazame zaidi, na kama nilivyokuambia kwamba Simba tayari imerejea kucheza mechi zao za kimataifa. Mchezo wa kwanza tarehe 15 mpaka tarehe 17 tarehe mojawapo, lakini pia mchezo wa pili kati ya tarehe 22 na tarehe 24. Je, kwa mchezo huo dhidi ya Jwaneng Galaxy, Simba unaiona itafuzu kwenda hatua ya makundi au itakuwa ni mechi ngumu? Toa maoni yako hapo chini nami nitayapitia. Mimi naitwa Chicharito JR, hii hapa ni Swahili Media. Ni kombe tu kwa wewe ambaye bado hujaweza kusubscribe, basi subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa taarifa mbalimbali za kimichezo.